Future is now.
Umeutazama muonekano wa Diamond hivi karibuni. Hebu tazama hizi picha ambazo zinamuonesha, na hii ilikuwa ni jana ambapo aliziweka mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani alikuwa na Zuchu kwenye maeneo ya kufanya shopping na vitu vingine. Yeah, sasa ukiangalia the way ambavyo mwili wake unaonekana sasa hivi ni tofauti na mwili ambao aliingia nao karantini kipindi kile. Kidogo ulikuwa umepungua na nini, na watu wengine wakaanza kujiuliza ni nini kimetokea, ama hafanyi mazoezi na vitu vingine. So inaonekana kwamba baada ya karantini zile siku 14 kukaa, ametoka pengine unajua kukaa muda mrefu na kula tu, hautoki uende sehemu yoyote, mwili nao unajijenga, na inaonekana baada ya kutoka kaendelea na mazoezi, kitu ambacho pengine kimesababisha mwili wake uweze kurejea kama zamani. Na wengi wakaanza kuconnect kwamba tangia amekuwa single kidogo kama mwili umeanza kunawiri, umerudi kwa kasi. So design kama pengine sasa hivi anajiachia sana, hakuna tena zile limitation za kuwa na mpenzi sana muda mwingi TANASHA na nini, ana mambo yake na maisha yake mengine tu binafsi, kwa sababu sasa hivi mtoto yuko na TANASHA, sio? Yeah, yeye kwa anajihangaikia mwenyewe. Kama ni mtoto basi ni simu tu zinapigwa na vitu vingine.
Kuzungumza labda kuhusu mapenzi, unajua mapenzi kuna mawili, kuna uwezekano mapenzi yakamfanya mtu akanenepa au mapenzi yakafanya mtu akapungua. Umeona, yote yanawezekana hayo, kwa sababu unaweza ukaingia sehemu ikawa unapata raha, umeona, unapikiwa vizuri, hauna mawazo yoyote yale, ukanenepa, umeona, ukawa na mwili mzuri tu. Lakini pia unaweza ukaingia sehemu ikawa hakuna furaha katika mahusiano yako au kwenye ndoa yako, ukawa ni mawazo kila siku, stress, unapungua, unaona. Kwa hiyo ni kweli watu wamekuwa wakizungumza pia muonekano sasa hivi wa Diamond kwamba tangu alivyokuwa single, umeona, kama vile amenawiri kidogo, amejaa yani, tofauti na kipindi ambacho yupo katika mahusiano kwamba hakuwa kama alivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu ambayo pengine wanakuwa wanaanzisha na kuzungumza kwa kile ambacho wanakiona, japo nasema tena inategemea, mapenzi yanaweza kufanya ukanenepa au ukapungua. Inawezekana.
Lakini kuna point nyingine ya kwamba ukiwa na mpenzi wako, labda kwa sababu unafahamu anafanya muziki, kuna muda vile vile ambao inabidi autenge kwa ajili ya mtu wake. So pengine muda wa kufanya mazoezi anakuwa na ukosa, na ukizingatia kwamba hawezi tena kwenda kufanya mazoezi na mpenzi wake. Unajua kuna ule utaratibu wa wapenzi kwenda kufanya wote mazoezi. Sasa TANASHA hivi karibuni nafahamu alikuwa ametoka kujifungua. Kwa hiyo kusema ingia kwenye mazoezi haraka haraka ilikuwa ni jambo ambalo kweli linahitaji muda kidogo, unaona. So kule kuwa busy sana muziki na mahusiano na familia yake, nadhani ndio vitu ambavyo pengine vimepelekea yeye mwenyewe mwili wake. Unajua mwili ukiwa unafanya mazoezi afu ukaacha kidogo unapungua, haui vile ambavyo ulikuwa umejaa mwanzoni, unaelewa. So tangia amejiweka single na kipindi kile ameingia karantini zile siku 14, amekaa tu afanyi lolote, unaona kabisa zimetosha kabisa kurejesha ule mwili wake wa mwanzo kabisa ambao wengi walikuwa wanauona na kuufahamu.
Na kwa kipindi hiki naamini watu wengi sana watanenepa kwa sababu ambao wana uwezo wa kula vizuri. Maana inaweza kuwa upo ndani lakini ikawa uwezo wa kupata msosi ni shida. Umeona, lakini kwa sababu unajua umekaa ndani muda mwingi, upo ndani, hautoki, hauendi huku, hauna mizunguko nini, umekaa tu ndani unakula. Kidogo lazima mwili ujae. Kwa hiyo naamini pia hata kwa Chibu ile kukaa tu ndani kwa wiki mbili ni kula na mazoezi, kula na mazoezi, umeona, ina kidogo inasababisha mwili kufanyaje, mwili kujaa, kwa sababu hauna zile movement za hapa kwenda kule, sio nenda hivi fanya hiki, we ni ndani ni kula, mazoezi, kuimba, kula, mazoezi, kuimba, unajua. Kwa hiyo kidogo inachangia hata muonekano kufanyaje kujaajaa. Umegusia issue ya mapenzi pia hapo kwamba pengine watu wanasema kwamba alivyoamua kuwa single sasa imepelekea akajaa. Lakini pia kama unakumbuka kipindi ambacho alitengana na Zari alipungua sana pia, unakumbuka? Kwa hiyo mapenzi kuna mawili yanaweza yakafanya ukiwa single ukanenepa au ukakonda. Kwa kipindi kile unaona walivyoachana watu wakasema kwamba muonekano wake kama vile umepungua fulani hivi, lakini hiki kipindi hiki walivyoachana na TANASHA watu wanasema amenawiri. Kwa hiyo inategemea sasa, umeona, iko hivyo.
Sawa, lakini mwisho wa siku anasema kwamba ukiwa kama mtu maarufu, kitu kama muonekano ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizingatia sana. Ndio maana unakuta wengi wanaenda gym, wenye kupenda tattoo wanaweka just tu kujitofautisha na watu wengine, kwa sababu msanii hawezi kuwa sawa na mtu mwingine wa kawaida. Yeye kuna vitu extra inabidi aviongeze kuipendezesha brand yake ama kutengeneza utofauti. Ndio maana unakuta kuna wengine wanafanya mpaka vitu vya ajabu. Kuna yule jamaa amebadilisha mpaka sura, sijui ameweka sura ya namna gani, just tu hivyo kutaka tu kutengeneza uspecial fulani hivi, akiingia sehemu ionekane ni mtu fulani kaingia, sio kama raia mwingine wa kawaida. So na Diamond naye unaona kabisa amekuwa anajaribu sana, mbali na kwamba amekuwa ana maintain kuifanya brand yake ibaki kuwa bora muda wote, lakini kwenye swala la muonekano wake ni vitu ambavyo amekuwa akivipa kipaumbele vile vile. Sasa hivi ukimwangalia kama anavyosema hata hizo t-shirts ambazo anavaa zinakaa zimemtight vizuri na nini, na kipindi cha pale katikati tunaona kidogo alipunguza sana t-shirt, vilikuwa havivaivai sana, kulikuwa kuna mabwanga sana na nini, unaona. Lakini sasa hivi ukicheki hata yeye mwenyewe zile mbavu na nini za gym zinaonekana kabisa zimeenda zikapikwa zikapikika, na mwili ule unaonekana sasa ukiwa na ujazo wake wenyewe. Unaelewa kwamba ukiwa na majukumu sometimes kuna baadhi ya vitu utaacha. Ndio maana nasema kuna watu wengine wakishaingia kwenye ndoa tu wanaanza kutoka vitambi, especially wanaume na nini, kwa sababu wapo wengine ambao ndio muda wa kurelax, muda wa kukaa na familia, anapikiwa, hana stress na nini. Lakini kuna wengine ambao wakiingia kwenye familia lakini unakuta wana majukumu mengine mengi. Hii inawapa stress, kwa maana kwamba inabidi take care ya vitu vingi kwa wakati mmoja, familia, maisha yake mwenyewe kwa maana ya biashara zake. So the same as Diamond ambaye tunafahamu mbali na kwamba ana mahusiano, alikuwa na mahusiano, familia na vitu vingine, muziki ulikuwa na muhitaji, wasanii wake walikuwa na muhitaji. Kwa hiyo vitu vingi vinamzunguka, anapata wapi muda wa kufanya mazoezi, au sio? So hii kidogo naweza kusema hata mwenyewe ilikuwa inampunguzia ama kumbadilishia utaratibu wake pengine wa kufanya mazoezi. That's why tukaona mwili umepungua. I'm just assuming kwamba inawezekana ni swala la mazoezi kuto kufanya kipindi ambapo walikuwa kwenye relation na majukumu kama yalimzidia hivi, mahusiano, mapema mazoezi kabidi kama yaweke pembeni. So sasa hivi ukiangalia kinachoonekana kina reflect kwamba gym imerudi kama kawaida na pengine yupo katika wakati mzuri zaidi, ama
Yes, inawezekana kwa sababu unajua utajuaje kama mtu yupo katika wakati mzuri? Angalia muonekano wake tu, utaelewa kwamba huyu mtu ana mawazo, mwili ukoje. Kwa hiyo ukiangalia mwili wa Chibu kwa sasa utapata picha. Mimi mara ya mwisho nilimuona kipindi ambapo anakuwa balozi wa ile kampuni ya Coral Paint, ile ya rangi. Kidogo alikuwa kama vile amepungua, nakumbuka eh? Yaani alikuwa mwili wake si ule ambao pengine watu walimzoea kumuona, lakini hebu angalia leo hii picha na muonekano wa siku ile tofauti kabisa. Kidogo leo unaona kabisa mwili umejaa, yani ni mtu ambaye kidogo body inazungumza, mwili umekaa vizuri. Na umegusia issue ya ndoa kwamba mtu mwingine akioa anaweza akaenda akapungua, au akioa au katika mahusiano akanenepa. Wewe kwa mfano umeoa ndugu yangu, unapikiwa vizuri, wali nazi, marage nazi, labda kwenda kuoga unabebwa, umeona, unafuliwa, yani hivyo, yani kila kitu unapewa, kwa nini usinenepe? Wali nazi, marage nazi, chai zinatoeliki kwenye vitanda pale kitu halwa, yani nini zile vilua, umeona, vitu fulani vya kunukia nukia, yani huwezi kuwa na mawazo, huwezi kuwa na stress. Lakini unaweza pia ukawa na mtu ambaye kila siku ni shida, mnagombana, mwelewani. Kwa hiyo kama hivyo mahusiano yanapelekea ukakonda ukanenepa, kazi zikiwa nyingi pia inategemea. Kwa hiyo muonekano wa Chibu kwa sasa unaonyesha kabisa kidogo hata akili yake imetulia, yani umeona, yeah.
naomba tuelewane vizuri hapo. Hatusemi kwamba pengine amenenepa baada ya kutoka kwenye mahusiano. Kuna viwili, either karantini ndio imemnenepesha kwamba imempa zile siku 14 zimemfanya aweze kurudisha mwili wake, lakini inawezekana vile vile ikawa ni sababu nyingine kwamba baada ya kuwa single sasa hivi design kama anajijalia mwenyewe sana. Unaona, hakuna mtu mwingine ambaye anamfikiria sana kwa ukaribu hivyo. Unaona, kwa sababu utakumbuka hata TANASHA kile ambacho alikiongea kutokana na mahusiano ambayo amekuwa nayo, kwamba mvutano uliokuwepo kati ya familia, Diamond anashindwa msikilize nani, familia huku TANASHA, si ndio? Makundi mawili kumgawa tayari ni kitu ambacho kinakupa stress, unakuwa uenjoy mahusiano, mwisho siku unakuwa ni mawazo tu na unashindwa uende wapi. Lakini mwisho siku TANASHA mwenyewe anasema kwamba Diamond ni mtu ambaye amekuwa akisikiliza sana familia yake, which ni kitu kizuri kama mwanaume, kwa sababu sio tu kama mwanaume, hata mtu yoyote yule, familia ni kitu cha kwanza kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo hata inapotokea jambo lolote, nadhani priority kubwa inapewa familia, kwa maana kwamba wao ndo wamekuwa na wewe na watakuwa na wewe hata ukipata janga lolote lile, unaelewa vizuri. So inawezekana vile vile ikawa ni quarantine Baada ya kutoka zile siku 14 kukaa na nini zimeweza kumrudisha mwili wake, kula, unafahamu alikuwa anapost sana misosi nini, wanajipikia sometimes wanaletewa vitu na nini. So unaona kabisa kwamba inawezekana ni sababu hizi mbili ambazo zitakuwa zimesababisha mwili wake urudi kama zamani, au vipi?
Mimi mwenyewe nina mfano hai hapa. Wewe ndugu yangu nakuona kabisa hapo kitambi umenenepa nini? Yaani tangu Sinaona kuona umejaa mzee, una kitambi kabisa hapo.
Sasa mimi kitambi natoa wapi? Kitambi hicho nataka kuitengeneza wewe sasa.
Umeona umenenepa shavu dodo nini kwa sababu tu ya kuwa ile karantini upo ndani, yani muda mwingi upo ndani, wewe ni kula kufanya kazi, kula kazi. Sasa kwa nini usinenepe? Umejaa.
Anyway, mimi wasitoki, labda unataka kuleta maneno yako. Una mtazamo gani?
Asio nasema muda wote ndani kula kazi, kula kazi.
Sasa mimi sijaanza kukaa ndani leo, yani kutoka toka mara nyingi ni mara chache.
Sasa hivi ndo kabisa umepigwa pini. Pini moja kwa moja yani. Utoki, unamisi vitu vyako vile.
Vitu gani?
Si vya nje kutoka toka hivi.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini tukukumbushe wewe ambaye huna sababu ya kutoka nje ya nyumbani kwako, baki nyumbani ili kuendelea kujikinga na virusi hivi, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais ameongea jana, amehutubia taifa na akaeleza vile vile kwamba tusifanyie masiara vitu kama hivi, na ameshauri haya mambo ya kujifukizia mvuke kama yanasaidia tu yafanye, au sio?
Yeah.
Sio mambo ya kuyapuuzia. Na amewaelekeza vile vile Wizara ya Afya kuhakikisha pengine wanatafuta namna nzuri ya kuwaelimisha wananchi kuhusiana na swala ya hizi dawa zingine za kawaida tu ambazo ndo kama hivyo kujifukizia mivuke, kutumia malimau, sijui tangawizi na vinginevyo. Lakini kikubwa, endelea kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba unanawa mikono yako kwa sabuni, tumia sanitizer pamoja na vitu vingine vyote, kutembea na maski kama tulivyoshauriwa, pamoja na mambo mengine yote ili kuiweka familia yako salama, lakini wewe mwenyewe pamoja na taifa kiujumla, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, tuambie unadhani Diamond mwili wake umerejea kutokana na karantini ama ni kwa sababu tu yupo single? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.